Wako watu wameamua kujikopea bajaji, wanajiendesha bajaji. Katika mambo ya kushangaza, mkurugenzi na meya wameajiri wahuni, wamewapa vibarua wahuni. Yaani huyo muhuni anakamata bajaji, akikamata bajaji akimpeleka kwa mkurugenzi, anasema mkurugenzi amesema utalipa 200,000 kwenye bajaji ambayo kwa siku inalaza 15,000. Kabla hawajafika kwa mkurugenzi, jamaa anamwambia unajua wewe jiongeze bana, eh? Hauna hata 50,000 hapo kweli? Dogo anasema sina 50,000 lakini na 10,000. Anachukua 10,000 anamwachia bajaji. Sasa wakikamata bajaji 20 kwa siku, hao wahuni wana 200,000. Kwa nini wasio wafuasi wazuri wa Chama cha Mapinduzi? Kama Chama cha Mapinduzi na meya wake na mkurugenzi wamewapa kazi ya kihuni ya kunyang'anya fedha kwa madereva bodaboda wetu, kwa madereva bajaji wetu, kwa nini wasikipende Chama cha Mapinduzi? Nawaambia wana vijana wa Mkwawa hivi, tusiruhusu hizi ajira za kihuni kwa sababu zinazuia kukua kwa uchumi wenu. Sisi mkituchagua tukaenda kushika ile halmashauri, cha kwanza tutafuta hiyo sheria ya kutoza faini ya bajaji ya 200,000. Lakini cha pili, hawa watu wanaojiita sio mgambo, wanajiita ni viongozi wa bajaji matapeli hawa, tutafukuza wote. Mtachagua viongozi wenu mnaowataka watakaosimamia maslahi yenu ya madereva bajaji, ili tuweze kupasha uchumi wa bajaji.
Yes. Safi.
Lakini kuna hii issue mama zangu imezungumza sana, lakini naomba niikazie. Leo hii huwezi kujitambulisha wewe ni Mtanzania ukienda kwenye nchi za wenzetu kama Zambia, kama Malawi. Dimbwi la utekaji, dimbwi la wasiojulikana imekuwa too much. Tukifanya mkutano kama huu, vitisho vingi. Sasa nimewaambia hivi, kwa kuwa mimi ndiye mwenyekiti, na nawaambia leo viongozi wangu, dhambi kubwa kuliko dhambi zote ni uoga. Unazaliwa kwa bahati, lakini kufa ni lazima. Kufa lazima utakufa, ila haieleweki utakufa kifo gani. Naomba msio waoga, naomba tukemee hili kundi la wahuni la watekaji. Na nataka niwaambie leo, usiruhusu kukamatwa na polisi anayekupa kitambulisho kwamba yeye ni polisi lakini amevaa nguo za raia, bila kufanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, akikufuata nyumbani, ita watu, sema nimevamiwa na majambazi. Halo? Ukivamiwa ita watu, sema nimevamiwa na jambazi. Kama wewe ni polisi, twende kwa mwenyekiti wako wa serikali za mitaa.
Yes.
Nenda wewe, kamlete mwenyekiti wako hapa, kalete wajumbe wa serikali za mitaa hapa, sema tunamchukua Frank John Nyalusi, sisi polisi, namba hii hapa, makaratasi mwandikishane.
Yes.
Mkiruhusu kuondoka kizembe kizembe, ndio hao mnaosikia wamekamatwa na watu wasiojulikana. Mnatuletea taarifa mmekamatwa, tunaenda polisi, polisi wanasema hawa watuhumiwa hatuko nao. Kwa hiyo ili kushughulika na hili kundi la wahuni linalojiita wasiojulikana, dawa yake kutokuwapa ushirikiano. Lakini niwaombe viongozi wa dini, kuna mahala nimeuliza hivi, huu ukimya wa rais wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unatokana na nini? Human Rights wanapiga kelele kuhusu utekaji Tanzania, watu wa haki za binadamu wanapiga kelele, viongozi wa vyama vya siasa tunapiga kelele. Mbona Samia Suluhu amenyamaza kimya?
Anataka atekwe nani ndipo ajitokeze kupiga kelele? Niwaombe viongozi wa dini, niwaombe viongozi wa dini, kemeeni haya makundi ya kihuni yanayoteka watu. Kemeeni misikitini, kemeeni makanisani. Taifa letu halistahili kufika huku wanakotupeleka. Tulizoea kupendana. Wana CCM kimkuta hapa mnakunywa kijombelo na yeye anakunywa hicho hicho na wewe unakunywa hicho hicho. Sasa tunakwenda sehemu akishika kitu mtu wa CCM, wa Chadema huwezi kukishika. Tunaenda wapi? Kwa sababu ya wahuni wachache. Tukemee hii tabia.
Yes.
Adui yetu sisi wa Tanzania, adui yetu sisi watu wa Mkwawa ni umasikini uliokithiri kwetu, wala sio Chadema wala sio CCM. Hawa hivi unaweza kusema Mkwawa kuna CCM? Peoples. Yaani unaweza ukakaa ukaniambia Mkwawa kuna CCM? CCM yenyewe wako Magogoni. CCM aliyoko Mkwawa huyu ni maskini mwenzetu, amechoka kama sisi. Kazi yetu sisi tusimchukie, tumpe elimu. Amekosa elimu.
Yes.
Tumpe elimu jinsi gani aikatae CCM na ni kwa nini aikatae CCM. Haki ya Mungu nawaambia, wanakuja kwetu Chadema na wameshaniambia, Mheshimiwa Nyalusi, endelea kutupigia kelele. Umepigia kelele UVCCM wa mashine tatu, leo wanafanya biashara.
Yes.
Nyalusi, umepigia kelele UWT walioko mashine tatu, leo wanafanya biashara.
Yes.
Nyalusi, umepigia kelele wanachadema, leo wanafanya biashara.
Yes.
Umepigia kelele na hata ambao wana vyama leo wanafanya biashara. Tafsiri yake wanatuelewa tunachokisema. Kwa hiyo niwaombe tusiwachukie hawa CCM walioko Mkwawa, tuendelee kuwapenda, tuendelee kuwashawishi.
Yes.
Mwisho wa siku watajiunga na Chadema kwa sababu ndio chama pekee kimeonyesha dira na mwelekeo. Peoples.
Power.
Yaani makamu mwenyekiti wa CCM amejiuzuru, anasema CCM mwenendo wake kwa sasa siutaki kusikia na sitaki niwe sehemu ya viongozi. Ameandika barua kujiuzuru. Wewe ulioko Mkwawa unaniambia ni CCM. Yes, CCM inakusaidia nini?